Wizara ya Afya kaendeleeni kushirikiana, kaendelee kuwaelimisha watu. Nimeamua kufanya mabadiliko kidogo Wizara ya Afya ili kwenda na kasi ambayo ninafikiri, ninaiamini inaweza ikazaa matunda mazuri. Tusiogopane. Nilikuwa naelezwa katika kijiji kimoja kule Dodoma kwenye jimbo la Mheshimiwa mtani wangu Spika Ndugai, palitoka mtu Dar es Salaam, mgogo mmoja, kwenda kwenye kijiji chake. Alipofika pale akaanza kushambuliwa na wagogo watani zangu, wanasema amewaletea korona, ametoka Dar es Salaam. Walikuwa wamuue, akakimbilia kwenye hospitali na kwenda kujifungia mle, na baadaye ndio wakaja wakamuokoa baadaye. Wao wanafikiri kila mmoja anayetoka Dar es Salaam ana korona. Hii mentality ni lazima tuitoe. Hii mentality ya Watanzania kuwaogopa watu wa Dar es Salaam ni mentality mfu. Na ndiyo maana ninyi hapa wote mmetoka Dar es Salaam, wakuu wangu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mmekuja mpaka huku Chato, wala sijawafukuza wala sijawaogopa. Iweje mgogo wa kijiji ametoka tu Dar es Salaam, mgogo mwenzake anakuja anasema ameleta korona? Korona tutaishinda kwa ushirikiano. Korona tutaishinda kwa kumaliza hofu. Korona tutaishinda kwa kumtanguliza Mungu. Korona tutaishinda kama tulivyoweza kushinda vita vingine.